Baba alimkuta mauti Jumamosi ile iliyopita baada ya kuugua kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Lakini katika kipindi chote hiki wakati tunamuuguza, watu wengi sana walishiriki kuhangaikia maisha ya baba. Sisi kama watoto, familia, tulikuwa tunashindwa cha kumwambia mama yetu, Mama Regina. Shangazi yangu Mama Kaine kila siku alikuwa akipiga simu, akikata simu nikiwa naye mama akiwa Afrika Kusini, analia anasema, huyu mtoto wa Kilangi tutamlipa nini sisi? Lakini kwa kweli mama, tunakushukuru. Tunajua maumivu ambayo umepitia. Umelala na baba, umeamka na baba. Lakini tunajua imani yako imekusaidia, umekuwa imara sana. Kwa kweli mama, hongera sana. Mimi nilikuja siku ya Ijumaa, nilikuwa nimepanga kuja kulala na baba siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi nilale, alafu Jumapili niende kule kwenye kusimikwa baba askofu. Lakini message za mama kawaida zinakuwa za matumaini sana. Lakini siku ya Jumamosi asubuhi saa 12:30 aliandika message fupi tu akasema hali ya baba ni mbaya. Kwa hiyo tukaoga wote, tukawahi hospitali na kweli tukakuta pale mama alikuwa nadhani hajalala siku mbili, amekaa pale, madaktari wanahangaika kumrudisha baba, wanamuomba mama atoke ndani chumbani pale, lakini alikataa. Akasema mimi naendelea kufanya maombi, naamini kama baba mtupigania ataendelea kutupigania. Mama, tunakushukuru sana kutoka moyoni, kama watoto, kama ukoo, tunakushukuru sana sana sana. Mama, asante sana. Namalizia, nilisema pale Karimjee kidogo, nilisema tunatambua serikali imekuwa karibu na familia kipindi chote, na hata haya maandalizi makubwa yakisimamiwa chini ya mwenyekiti wa waziri mkuu na wote ambao tumeshirikiana nao kuanzia Dar es Salaam na hapa Monduli, kwa kweli mmekuwa karibu sana familia, mmetufariji sana, tunawashukuru. Lakini kipekee sina maneno yanayotosha. Nimetafakari na nilitaka niandike, nimeandika, nimefuta. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi hatujui cha kusema. Nimekosa maneno kabisa kwa sababu sikutaka kuwa emotional. Wakati tumepata dharura pale Muhimbili ya baba kabla ya kwenda Afrika Kusini, tulisema tunataka second opinion, lakini ikaonekana kwa maoni kwamba kama vile hakuna haja. Mama alimpigia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akamwambia, wakati mpango wa serikali inaendelea, mimi nakuomba chukua hizi hela zangu kidogo kutoka mfukoni, muwaisheni baba Afrika Kusini. Umekuwa karibu na mama, umemfariji, umempigia simu saa zote akiwa Afrika Kusini mpaka tumerudi hapa. Umekuwa wajibu ule sio kwa sababu umefanya kama rais, hapana. Umekuwa mama mlezi wa upendo wa familia yetu. Mama Samia, tunakushukuru sana sana kutoka moyoni. Tunakushukuru. Sina maneno kwa kweli mazito ya kutosha kukushukuru. Tunakushukuru sana.